Ni mwanakijiji wa kijiji cha Mtapei. Mimi niko kwenye sehemu ya umeme. Mimi walileta nguzo nyumbani pangu, wakawa wamesha, alikuja mtaalamu mmoja anaitwa, nina namba za simu zake na jina lake wanamuita Alex. Amenifungia nguzo pale, kila kitu amefunga. Akanilia shilingi 250,000. Ameniambia nimekutumia namba ya control number, kumbe hajatuma. Kila siku mimi nikimpigia simu anasema nitakuja, nitakuja. Nimeshindwa kuelewa. Kwa hiyo naomba mtukufu mbunge ulivyofika hapa, naomba unisaidie. Nyumba yangu wengine wote wameshaasha umeme, wamebaki nyumbani kwangu. Naomba msaada kwangu, unisaidie huyo Alex ili anifungie umeme nyumbani pangu. 250,000.
Unajua kuna mambo basi tu tumwachie Mungu. Hivi mama kama huyu unakuja kumtoza hizo 250,000 alafu unamzungusha. Jamani, ni haki hiyo? Ni haki hiyo? Sasa mama, tukimaliza mkutano huu, nenda huyu bwana akufungulie jalada. Huyu Alex ametapeli watu wengi huko. Sio mara ya kwanza. Alafu ndugu yangu, ndani ya hizi siku mbili jitahidini mkamate. Mkisha mkamata, kuna hatua tutachukua zaidi. Tamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya ili huyu mama asaidiwe. Na Donald, naomba huyu mama mshughulikie apate control number. Sawa? Apate control number, ila huyo Alex chukua namba zao, mtrace, mpate, mfungulieni jalada. Popote alipo mkamateni ili tuweze kushughulika naye. Mtapenda oye! Mtapenda safi. Kwa hiyo ndugu inspector msaidizi sijui nani, bwana Mfaume, ili naomba kupitia diwani au wewe mwenyewe takuachia namba, tuhakikishe huyu bwana anapatikana na hatua stahiki za kisheria zichukuliwe. Huwezi ukamdhulumu mama kama huyu. Tena amemchukulia hela nyingi sana, 200,000 na sasa hata hiyo hela itampatia laana huko alikoenda. Kwa hiyo mama, ondoa shaka, nimekabidhi kwenye vyombo vya dola na mheshimiwa diwani ulisimamie ili huyu bwana tumkamate, ana matukio mengi ameyafanya maeneo haya, taarifa zake ninazo. Mtapenda oye! Hapo vipi jamani? Umeme, manager hakikisha anapata umeme. Kama kuna gharama nyingine za ziada msimbugu, tutaniambia mimi nitamsaidia. Mtapenda oye! Mtapenda safi. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu, nawashukuruni sana na poleni kwa kuvumilia pamoja na mvua yote hii.